Haji Sunday Manara mwenyewe yuko hapa.
Ni andiko genuine kwa sababu unajua sisi mpira wa Tanzania kadri siku zinavyozidi kwenda ushabiki unaongezeka, na hususan baada ya mambo ya social media na nini. Kwa hiyo si watu wote wanafahamu hii ni jadi ya miaka na miaka, hasa hii new generation. Kwa wajibu wetu sisi kukumbushana kwamba hivi ni vitu vya kawaida ambavyo vilianza miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tusichukulie kwamba wao kufika fainali ni kwamba tuumie, hakuna haja. Of course mwananchi yoyote katika mazingira ya ushabiki wa Tanzania lazima ikujie hiyo, lakini vitu vya kawaida. Mwaka juzi sisi tumefika final na tumeenda kucheza kule Algeria, na wao safari hii wamefika final, wanacheza sijui fainali itamalizikia Dar au Morocco, lakini vyovyote watakavyokuwa watacheza fainali. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Mimi nilitoa tu rai yangu, yani watu wasichukulia unajua hakuna haja wala tusione kama ni jambo lenye maumivu. Of course kwa nchi lina faida, no doubt, kwa nchi lina faida, lakini kwa ushabiki ambao ndio tumeweka mbele kuliko hata maslahi yetu ya kitaifa linaumiza. Lakini sasa ndio lazima tukubali tufanye. Hata ukiumia fani sasa unapigana, unatukana, haiwezekani. Unakubali basi, maisha yanaendelea. Baada ya siku mbili tatu watafurahi leo, kesho watatamba, kesho kutwa. Baada ya siku mbili tatu itakuja drama nyingine, basi hilo litasahaulika na tutaendelea na maisha mengine.
Wakati Simba wakiwa katika kilele cha furaha na wakimsubiri Berkane katika mechi yao ya kwanza ya mkondo wa kwanza na hatimaye waje wamalize mechi ya fainali, una ujumbe wowote kwa mashabiki na wanasimba wote tukienda sasa kama wazalendo?
Sasa hiyo mimi natoaje ujumbe kwao? Ujumbe si watapewa na viongozi wao. Mimi lazima unakuwa na karoho fulani hivi. Sasa tena waanze kutoa ujumbe maanake washinde. Hivi hii fainali tu shughuli yake ndio haya, washishinda kikombe, sie tumo, tutakaa wapi? Kwa hiyo sina ujumbe wowote, sana sana naweka kikorosho changu, basi kikitokea wamefungwa nasema alhamdulillah, wakishinda alhamdulillah, lakini nikatoa ujumbe ili iwe nini? Nianze kujitengenezea maudhi ya baadaye? Aka ni kazi za kitoto hizo.
Hautaki tabu?
Sitaki. Yaani wewe hapa ilipo leo na mafua hata kazini leo sikwenda. Unadhani mafua yamesababishwa nini? Pata mafua makali kwa sababu ya VAR za kibwegebwege. Asema ule refa inabidi kama wataweza ikiwapendeza wamuongezee chochote. Maarifa makubwa amefanya jana. Amefanya maarifa makubwa. Wamtafutie ka jambo chochote kile, hata zawadi ya kinyago cha mpapure, lakini kuna jambo kafanya. Na wao wanajua na mimi najua, haya mambo tunayajua. Kwa hiyo wafanye maarifa yote.
Kuna namna yoyote
waende Misri wamkatizie denge, wampelekee hata kinyago cha mpapure kwa kusema asante.
Haya bana, hayo ni ya Haji Sunday Manara. Sasa bado tuna wakati mwingi tu wa kuendelea kuyajadili haya kwa vipindi vijavyo, kwa sababu ndio kwanza Simba.